Mama something.
Sasa simu.
Viroba hilo
Viroba acha. Viroba yani eti vidola tena. Viroba yani mwanangu. Ah, yaani viache vitu.
hilo domo kopo hilo.
Bakuli.
Itakuwa bakuli la Yanga lile.
Niambie ndugu yangu, vipi harakati?
Harakati sasa kwambia viroba hivyo wewe ni ile. Mimi sasa hivi ndo mbishe zangu. Sasa unaona sasa hivi leo umekuja na suti nini ile?
So, mimi sinafanya kazi ofisini.
Unajua hayo. Ya mzee ndo viroba hivyo kama anakuwa anapigika hapa.
Eh. Ile pale ndo kazi ambayo ulichagulia mwenyewe ndugu.
Ah?
Tangia kwenye nasoma.
Au sio?
Eh.
Kuna mtu ambaye anasoma anasema mimi nikimaliza naenda kubeba viroba au sio?
Sio kama wewe, ile ndo fani yako. Yaani Mungu pale kama ndo amkwambia bwana hiki ndo kipaji chako.
Lakini huwezi amini ndugu yangu. Mwaka wa 4 na leseni yangu ya gari, sio naendesha nini nyumbani? Yaani ipo nyumbani tu.
Ndio hivyo nakwambia leseni yako ungekataa tu masuala ya viroba.
Kwa hiyo niendeshe viroba.
Ndio Mwenyezi Mungu alivyokuandikia.
Angu maisha yako kwa magumu sasa hivi.
Eh.
Ah. Mimi siendeshi na mwanamke.
Kivipi?
Mwanamke anaendesha ni. Neno hili kauli moja tu.
Moja.
Kaa pale.
Nataka hela kijola.
Hakuna.
Nataka hela simu.
Hakuna lala pale, hakuna kwenda kwenye muziki, kwenye sio kigodoro, sio benbati, sio nini, yani au zalamu peleka huko.
Ah, sababu mwanamke sio tukamtendee haki.
Haki ya nini?
Mwanamke inabidi anamwagika.
Haki anapewa kwenye bedi.
Da, mwanangu unajifanya gavana sasa hivi.
Sio gavana, meja jenerali
Da, kweli. Kwa mwanamke sasa hivi mwanangu akubabaishi.
kabisa.
Shika hiki.
Oya, kauli moja tu ya jeshi yani.
Fanya hivi.
Hiyo inafuata. Sasa unajua mimi nimeoa kule kwa wenzetu kule.
Da. Ndugu yangu, mimi nafua mpaka vyombo kuuliza mke wangu.
Ora. Ah, wewe mwanangu kweli wewe nduza wewe.
Mimi nafua mpaka vijola hapa nilipo.
Akili huna.
Mimi nafua mpaka hivi naosha mpaka vyombo. Upendo kwa mke wangu.
Yule umeona sasa yule shemeji yako. Yaani kisia tu nimeunguruma. Ndani. Mapema tu.
Anatetemeka tu.
Unasikia ananiambia, "Osha vyombo mume wangu," na kama wewe. Kaa hapo osha mwenyewe. Ah, baby.
Ah, shemu. Vipi?
Mama.
Mwanangu nani sina mtoto kama wewe bwana, sina mtoto kama wewe bwana.
Naona unajikosha kwa mzee baba hapo vipi?
Nani mimi?
Ah, jirani yako.
Umesikia? Acha kujikosha wewe.
Naongea na wewe sasa, sikia nikwambie. Yaani hizo habari za kumvimbia mshikaji wa mimi shemeji yako, sio kafanya vipi, sio kafanya vipi, hizo sahau. Sawa.
Sasa mimi nimevimba saa ngapi? Nimekwambia kitu hapa ndugu yangu mimi. Mimi nimeongea kitu chochote hapa.
Wewe si umeniambia wewe.
Sikiliza.
Ah, yeah.
Natoka. Unanisikia? Kitu cha kwanza, nikute maji ya kuoga. Cha pili, vyombo vioshwe, nyumba idekiwe, wafanyie usafi haswa. Alafu cha tatu, nikirudi nahisi ndio nimechoka sana. Nikute chakula.
Sawa mke wangu. Sawa. Bwana cheka nini bwana? Wewe jamaa.
Niko
Hata nadhani mimi siponyenyekea hapa nitanyenyekea wapi kwingine? Pale mimi ndo tunakoponea pale. Sura ile ilivyokuwa mbovu nani atanipenda mwingine zaidi yule mtoto cute.
Ah ah. Mwanangu, unajua yule demu hapo kwambia, yaani sura yako ilipooza kama paka mbali mwaga maji ya moto usoni vile.
Lazima rafiki yangu, sasa napenda mtoto mzuri mzuri, kwa mimi sura mbovu.
Imekauka.
Yule kanipenda mimi sasa ndashindwa kukubali kabisa. Naona kwa mpaka vipi vya mkeo, mpaka vipi kabisa unajua.
Huo sio umelijali huo.
Na wewe mwenyewe. Na wewe.
Mimi mahaba. Eh? Sasa.
Kwa mimi yale mabawa sio mahaba.